Good afternoon to you. You are right on time for the Senate live proceedings, this being a special sitting of the Senate on the 22nd day of December, the year being 2021, with a lot having been lined up before the floor this afternoon. Two bills are set to be introduced before the floor for the first time. The first bill is the Landlord Tenant Bill. It is a bill originating from the National Assembly, Bill number 3 of 2021 by Senate Leader of Majority, and the Landlords and Tenants Bill seeks to repeal the Distress for Rent Act, Rent Registration Cap number 296, and the Landlord and Tenants Hotels, as well as Catering Establishment Cap number 301. The bill seeks to introduce the legal framework which balances the interests of landlords and tenants in a free market economy by ensuring that landlords earn reasonable income from their investment in housing and also protecting the tenants. The bill further consolidates the laws relating to the renting of business and residential premises and also seeks to regulate the relationship between the landlords and tenants. You can watch this broadcast live on our YouTube channel, that is on the Senate of Kenya, as well as on KBC Channel 1. Further moving into other bills before the floor of the House, the Community Groups Registration Bill, Bill number 20 of 2021, is also set to be tabled before the floor for the first time. The Committee of the Whole will be considering the Kenya Sign Language Bill, the Kenya Citizenship and Immigration Amendment Bill, and finally, there will be a resumption of debate on the County Oversight and Accountability Bill, Senate Bill number 17 of 2021. The business of the House is just about to take off. My name is Gladys Mungai, and I'm now handing you over for the live broadcast. Enjoy your viewing. Good afternoon.
Ombi. Ewe Mwenyezi Mungu, twakusihi ututazame kwa neema nyingi na baraka sisi watumishi wako ambao umeridhika kutuita kwa nyadhifa za uongozi katika jamhuri hii yetu. Twakuomba utujalie tuwatende na kufikiria mambo yote yatakayofikishwa mbele yetu kwa njia ya haki na uaminifu ili kustawisha amani, ufanisi na heri ya nchi hii yetu na wale ambao haja zao umezikabidhi mikononi mwetu. Amina.
Order number 1, administration of oath. Order number 2, communication from the chair. Order number 3, messages.
Honorable Senators, I have three messages. The first message is on the approval of Senate amendments to the National Hospital Insurance Fund Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2021. Honorable Senators, I wish to report to the Senate that pursuant to Standing Order 41(3) and 4, I have received the following message from the Speaker of the National Assembly regarding the approval by the National Assembly of the Senate amendments to the National Hospital Insurance Fund Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2021. Pursuant to the said standing order, I now report the message. Pursuant to the provisions of Standing Order 41(1) of the National Assembly Standing Orders, I hereby convey the following message from the National Assembly. Whereas the National Hospital Insurance Fund Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2021, having been passed by the National Assembly with amendments on Wednesday, 29 September 2021, was forwarded to Senate, and whereas the Senate also considered and passed the bill with amendments on Thursday, 2nd December 2021, and sought National Assembly's concurrence on the amendments in accordance with the provisions of Article 112(1)(b) of the Constitution. And further, whereas the National Assembly, having considered the amendments, concurred with the Senate on Tuesday, 21st December 2021. Now, therefore, the bill having concluded the bicameral passage in the Houses, I will present the bill to His Excellency the President for assent in accordance with the provisions of Article 112 of the Constitution. I thank you. Honorable Senators, the second communication is on the passage of the Community Groups Registration Bill, National Assembly Bills number 20 of 2021. Honorable Senators, may I allow Senator Ledama to take a seat? Honorable Senators, I wish to report to the Senate that pursuant to Standing Order 41(3) and 4, I have received the following message from the Speaker of the National Assembly regarding the passage of the Community Groups Registration Bill, National Assembly Bills number 20 of 2021. Pursuant to the said standing orders, I now report the message. That pursuant to the provisions of Standing Order 41(1) and 142 of the National Assembly Standing Orders, I hereby convey the following message from the National Assembly. Whereas the Community Groups Registration Bill, National Assembly Bills number 20 of 2021, was published by Gazette, Kenya Gazette Supplement number 88 of 5th May 2021 as a bill concerning county governments in terms of Article 110(4) of the Constitution, seeking to provide a regulatory framework for the mobilization, registration, coordination, and regulation of community groups and for connected purposes. And whereas the National Assembly considered and passed the said bill on Thursday, 25th November 2021, with amendments in the form attached hereto. Now, therefore, in accordance with the provisions of Article 110(4) of the Constitution and Standing Orders 41(1) and 142 of the National Assembly Standing Orders, I hereby convey the said decision of the National Assembly to the Senate and forward the bill for consideration. Honorable Senators, pursuant to Standing Order 157, which requires that the bill originating in the National Assembly be proceeded with the Senate in the same manner as a bill introduced in the Senate by way of first reading in accordance with Standing Order 139, I direct that the Community Groups Registration Bill, National Assembly Bills number 20 of 2021, which is listed in today's afternoon order paper, be read a first time in the Senate. I thank you. Senators, please take your seats.
The last communication, Honorable Senators, is on the passage of the Landlord and Tenant Bill, National Assembly Bills number 3 of 2021. Honorable Senators, I wish to report to the Senate that pursuant to Standing Order 41, 3 and 4, I have received the following message from the Speaker of the National Assembly regarding the passage of the Landlord and Tenant Bill, National Assembly Bills number 3 of 2021. Pursuant to the said standing orders, I now report the message. Pursuant to the provisions of Standing Order 41(1) and 142 of the National Assembly Standing Orders, I hereby convey the following message from the National Assembly. Whereas the Landlord and Tenant Bill, National Assembly Bills number 3 of 2021 was published by Gazette, Kenya Gazette Notice Supplement number 13 of 12th February 2021 as a bill concerning county governments in terms of Article 110(4) of the Constitution, seeking to repeal the Rent Restriction Act, Cap 296, and the Landlord and Tenant Shops, Hotels and Catering Establishments Act, Cap 301, to, amongst other things, introduce a legal framework which balances the interests of the landlords and tenants in a free market economy by ensuring that landlords earn reasonable income from their investments in housing and also protects the tenants and consolidate the laws regarding to the renting of business and residential premises and seeks to regulate the relationship between the landlord and the tenant. And whereas the National Assembly considered and passed the said bill on Thursday, November 25th, 2021, with amendments in the form attached hereto. Now, therefore, in accordance with the provisions of Article 110(4) of the Constitution and Standing Orders 41(1) and 142 of the National Assembly Standing Orders, I hereby convey the said bill to the Senate for consideration. Honorable Senators, pursuant to Standing Order 157, which requires that a bill originating in the National Assembly be proceeded with by the Senate in the same manner as a bill introduced in the Senate by way of first reading in accordance with Standing Order 139, I direct that the Landlord and Tenant Bill, National Assembly Bills number 3 of 2021, which is listed in today's order paper, be read a first time in the Senate this afternoon. I thank you.
Order number 4, petitions. Order number 5, papers. Order number 6, notices of motion. Order number 7, statements. Order number 8, the Landlord and Tenant Bill, National Assembly Bills number 3 of 2021, first reading. A bill for an act of Parliament to consolidate the laws relating to renting of business and residential premises, to regulate the relationship between the landlord and tenant in order to promote stability in the rental sector, to establish the Landlord and Tenant Tribunal, to provide for the adjudication of disputes and for connected purposes. Order number 9, the Community Groups Registration Bill, National Assembly Bills number 20 of 2021, first reading. A bill for an act of Parliament to provide a regulatory framework for the registration and the regulation of community groups and for connected purposes.
Next order.
Order number 10, Committee of the Whole, the Kenyan Sign Language Bill, Senate Bills number 5 of 2021.
Honorable Senators, we will handle the three orders for the Committee of the Whole, so we will read all the three, just in case the other two will appear. We can see one member is here.
Order number 11, Committee of the Whole, the County Hall of Fame Bill, Senate Bills number 9 of 2021. Order number 12, Committee of the Whole, the Kenya Citizenship and Immigration Amendment Bill, Senate Bills number 33 of 2021.
Okay. Honorable Senators, we were left with the Kenya Sign Language Bill, Senate Bills number 5 of 2021. And the mover is here now.
Clause 3.
Honorable members, I propose the question that clause 3 be part of the bill. There is an amendment to be moved by the chairperson, Standing Committee on Education. Chair.
Chair.
Okay, Chair Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 3 be amended as stated in the order paper.
Thank you. Honorable Senators, I propose the question that clause 3 be amended as proposed. I now put the question that clause 3 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 4.
Clause 4, Honorable Senators, I propose the question that clause 4 be part of the bill. There's an amendment from the chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I propose that clause 4 be amended as stated in the order paper.
Honorable Senators, I propose the question that clause 4 be amended as proposed. Honorable members, I now put the question that clause 4 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 5.
Honorable members, I propose the question that clause 5 be part of the bill. There is an amendment to be moved by the chairperson, Standing Committee of Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 5 of the bill be amended as stated in the order paper.
Honorable members, I propose the question that clause 5 be amended as proposed. Honorable members, I put the question that clause 5 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 6.
Honorable Senators, I propose the question that clause 6 be part of the bill. An amendment is being moved by the chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 6 of the bill be amended as stated in the order paper.
Honorable members, I propose the question that clause 6 be amended as proposed. Honorable members, I put the question that clause 6 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 7.
Honorable Senators, I propose the question that clause 7 be part of the bill. An amendment from the chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 7 of the bill be amended as stated in the order paper.
Honorable Senators, I propose the question that clause 7 be amended as proposed. Honorable Senators, I put the question that clause 7 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 8.
Honorable members, I propose the question that clause 8 be part of the bill. Honorable members, I now put the question that clause 8 be part of the bill. Division at the end.
Clause 9.
Clause 9, honorable members, I propose the question that clause 9 be part of the bill. An amendment from the chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 9 of the bill be amended as stated in the order paper.
Honorable members, I propose the question that clause 9 be amended as proposed. Honorable Senators, I put the question that clause 9 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 10.
I propose the question that clause 10 be part of the bill. An amendment from the chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 10 of the bill be amended as stated in the order paper.
Honorable Senators, I propose the question that clause 10 be amended as proposed. Honorable Senators, I put the question that clause 10 be amended as proposed. Division at the end.
Clauses 11 to 15.
Honorable Senators, I propose the question that clauses 15 to, sorry, clauses 11 to 16 be, sorry. Honorable Senators, I propose the question that clauses 11 to 15 be part of the bill. Honorable Senators, I put the question that clauses 11 to 15 be part of the bill. Division at the end.
Clause 16.
Honorable Senators, I propose the question that clause 16 be part of the bill. An amendment has been proposed by the chairperson, Standing Committee of Education.
Honorable Chair, I beg to move that clause 16 be amended as stated in the order paper.
Honorable Senators, I propose the question that clause 16 be amended as proposed. Honorable Senators, I put the question that clause 16 be amended as proposed. Division at the end.
Clause 17.
Honorable Senators, I propose the question that clause 17 be part of the bill. An amendment has been proposed by the chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I propose that clause 17 of the bill be amended and stated in the order paper.
Honorable Senators, I propose the question that clause 17 be amended as proposed. Honorable Senators, I put the question that clause 17 be amended as proposed. Division at the end.
Clauses 18 to 19.
Honorable Senators, I propose the question that clauses 18 to 19 be part of the bill. Honorable Senators, I now put the question that clauses 18 to 19 be part of the bill. Division at the end.
New clause 8A.
The mover should move, Senator Musuruve, to move the amendment of the new clauses.
It's actually Chair. It's actually the chairperson.
Yeah, sorry, I think there is a, I've skipped something there. The new clause 8A.
Be now read a second time. Be now read a second time. So this is the chairperson.
The chairperson to move that it be read a second time.
Honorable Chair, I beg to move that the sign language bill, Senate Bill.
The new clause 8A.
Oh, sorry. Honorable Chair, I beg to move that the new clause 8A be amended.
Be now read a second time.
Be now read a second time.
Thank you, Chair. I propose, Honorable Senators, the question that new clause 8A be read a second time. I now put the question that new clause 8A be read a second time. Division at the end.
Clause 2.
Honorable Senators, I propose the question that clause 2 be part of the bill. Amendment to be introduced by the Chairperson, Standing Committee on Education.
Honorable Chair, I propose that clause 2 of the bill be amended as stated in the order paper.
Honorable Senators, I propose the question that clause 2 be amended as proposed. Honorable Senators, I now put the question that clause 2 be amended as proposed. Division at the end.
The title and clause 1.
Honorable Senators, I propose the question that the title and clause 1 be part of the bill. Honorable Senators, I now put the question that the title and clause 1 be part of the bill. Division at the end.
Counter of him and this, then you ask the mover to report progress.
Okay.
Defer this.
Honorable Senators, as I had said earlier, we are going to address orders 10, 11, and 12, but the mover of Order 11, Senator Kipchumba Murkomen, is not in, and the mover of Order 12, Senator Dr. Irungu Kang'ata, is not in, so we'll defer those two for a later date. We will therefore proceed to report.
Progress. To report progress, I would like to ask the mover of the Kenya Sign Language Bill, Senator Musuruve Gertrude.
Honorable Speaker, I move that pursuant to Standing Order 148, I beg to move that the Committee of the Whole do report progress on its consideration of the Kenya Sign Language Bill, Senate Bill number 5 of 2021, and seek leave to sit again tomorrow.
Thank you, Senator Musuruve. Honorable members, I will now put the question, which is that the Committee of the Whole do report progress on its consideration on the Kenya Sign Language Bill, Senate Bill number 5 of 2021, and seek leave to sit again tomorrow. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary say nay? The ayes have it.
Madam Speaker.
Chairperson, report progress.
Honorable Speaker, I beg to report progress that the Committee of the Whole has considered the Kenya Sign Language Bill, Senate Bill number 8 of 2021, and seek leave to sit again tomorrow.
Mover, Senator Dr. Gertrude Musuruve.
I beg to move that the House do agree with the committee on the said report.
Please call for a seconder. Dr. Musuruve, who is seconding you?
Honorable Speaker, I call upon Senator Moses Kajwang to second.
Thank you.
Madam Speaker, I second.
Thank you, Senator. Honorable Senators, I will now propose the question, which is that the House do agree with the committee in the said report. Honorable Senators, I will now put the question, which is that the House do agree with the committee in the said report. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary say nay? The ayes have it.
Next order.
Order number 17, motion, adoption of the report of the Standing Committee on Finance and Budget on the 2022 Budget Policy Statement and the Medium-Term Debt Management Strategy. Division.
Honorable members, we will have the bell rung for 5 minutes. 5 minutes, then we go into division.
Honorable members, we'll ring the bell for another 5 minutes. Another 5 minutes, please.
Honorable members, please take your seats. We want to start. And the member coming in, please take your seat. Everybody take your seat. We want to move very fast. We have Honorable members, I would now like to put the question, but before I put the question, I want to appeal to the members who are online to stay put because we are going to be very fast. I know some of them said they were not in very good health, but we are not going to take much of your time. Honorable members, I now put the question that the Senate adopts the report of the Standing Committee on Finance and Budget on the 2022 Budget Policy Statement and the Medium-Term Debt Management Strategy laid on the table of the Senate on Tuesday, 21st December 2021, and pursuant to Section 25(7) of the Public Finance Management Act and Standing Order 187 of the Senate approves the 2022 Budget Policy Statement. Honorable Senators, we'll do a roll call vote and we shall start right away. We need tellers, Senator Kajwang and Senator Faria. Thank you.
Senator Adan Duro Fatuma, Isiolo County.
I vote yes.
Thank you.
Wonderful hosting you.
Senator Ali Abdullahi Ibrahim, Wajir County.
We will leave the
Senator Ali, please come out clearly.
Number two, number three, shortly in order.
Control room, make sure that is Senator Ali. Please give us his face also. We are not hearing.
We can come back later.
But we can come back later to Senator Ali.
Senator Boy Issa Juma, Kwale County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you.
Senator Cherargei Samson, Nandi County.
Senator Cherargei.
Tunauliza 475, tutasema umekataa hiyo pesa.
Okay. Madam Speaker, on behalf of the great people of Nandi County, I vote yes.
Thank you, Senator.
Senator Cheruiyot Aaron, Kericho County.
Madam Speaker, Kericho County votes yes.
Thank you, Senator.
Senator Haji Abdul, Garissa County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you, Senator Haji. We have seen your face.
Senator Hargura Godana, Marsabit County.
Madam Speaker, I vote yes.
Issa Boy, can control room remove that? Yeah.
Senator Imana Marakai Charles, Turkana County. Senator Kajwang Moses, Homa Bay County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you.
Senator Kamar Margaret, Uasin Gishu County.
I vote yes.
Senator Kang'ata Irungu, Murang'a County. Senator Khaniri George, Vihiga County. Senator Kibiru Charles, Kirinyaga County.
Madam Speaker, Kirinyaga votes yes.
Senator Kihika Susan, Nakuru County. Senator Kimani Wamatangi, Kiambu County. Senator Kindiki Kithure, Tharaka Nithi County. Senator Kirinyaga Ephraim Mwangi Maina, Nyeri County.
I vote yes.
Senator Langat Christopher Andrew, Bomet County. Senator Lelegwe Ltumbesi.
Madam Speaker, I vote yes.
Can he be?
Bomet, on behalf of Bomet people, I vote yes, Madam Speaker.
Thank you.
Senator Lelegwe Ltumbesi, Samburu County. Senator Linturi Mithika, Meru County. Senator Linturi Mithika, Meru County. Senator Loitiptip Anwar, Lamu County. Senator Madzayo Stewart, Kilifi County.
Kilifi delegation votes yes.
Senator Mahmoud Mohamed Maalim, Mandera County. Senator Malala Cleophas, Kakamega County. Senator Mbito Michael, Trans Nzoia County.
Madam Speaker, I vote yes.
Senator Mbogo George Ochiro Ayacko, Migori County. Senator Mogeni Eric Okongo, Nyamira County. Senator Moi Gideon, Baringo County.
I vote yes.
Thank you, Senator.
Senator Mpaayei Philip, Kajiado County. Senator Mpaayei Philip, Kajiado County.
I vote yes on behalf of Kajiado County.
Thank you, Senator. Senator.
Senator Murkomen Kipchumba, Elgeyo Marakwet County.
Madam Speaker, I vote yes.
Senator Muthama Agnes Kavindu, Machakos County. Senator Muthama Agnes, Machakos County. Senator Mutula Kilonzo Jr., Makueni County.
I vote.
Senator Mutula Kilonzo Jr., Makueni County. Ask him to unmute.
Senator Mutula, you are on mute. Yes, now we can hear you.
I vote yes, Madam Speaker.
Thank you. Thank you.
Senator Mwangi Paul Githiomi, Nyandarua County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you.
Senator Mwaruma Jones Mwashushe, Taita Taveta County.
Madam Speaker, I vote yes.
Senator Mwinyihaji Mohamed Faki, Mombasa County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you, Senator.
Senator Nderitu John Kinyua, Laikipia County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you.
Senator Ndwiga Peter Njeru, Embu County. Senator Olekina Ledama, Narok County.
Madam Speaker, to send 480 billion to the counties, 495, but not to pass the BPS the way it is. I vote yes.
Thank you.
Senator Ongeri Samson, Kisii County.
Madam Speaker, I vote yes if they have to increase it to 495 billion Kenya shillings, the counties.
Thank you, Senator. Yes.
Senator Orengo James, Siaya County.
Madam Speaker, I vote yes.
Thank you, Senator.
Senator Outa Frederick Otieno, Kisumu County. Senator Poghisio Samuel, West Pokot County.
Madam Speaker, I vote yes.
Senator Sakaja Johnson, Nairobi City County.
Madam Speaker, I vote yes.
Senator Wako Amos, Busia County. Senator Wako Amos, Busia County. Senator Wambua Enoch, Kitui County. Senator Wario Gorich Juma, Tana River County. Senator Wetangula Moses, Bungoma County.
Madam Speaker, I vote yes. Madam Speaker, I vote yes.
Thank you. Yeah.
Nyonga hii kitu.
Senator Ali Abdullahi Ibrahim, Wajir County.
Chania, nitolee hii kitu.
Senator Imana Malachy Charles Ekal, Turkana County. Senator Kang'ata Irungu, Murang'a County. Senator Khaniri George, Vihiga County. Senator Kihika Susan, Nakuru County. Senator Kimani
I vote yes.
Thank you, Senator.
Thank you.
Senator Kimani Wamatangi, Kiambu County. Senator Kindiki Kithure, Tharaka Nithi County. Senator Lelegwe Ltumbesi, Samburu County. Senator Linturi Mithika, Meru County. Senator Loitiptip Anwar, Lamu County. Senator Mahmoud Mohamed Maalim, Mandera County. Senator Malala Cleophas, Kakamega County. Senator Mbogo George Ochiro Ayacko, Migori County. Senator Mugeni Eric Okongo, Nyamira County. Senator Muthama Agnes Kavindu, Machakos County. Senator Ndwiga Peter Njeru, Embu County. Senator Outa Frederick Otieno, Kisumu County.
I vote yes.
Senator Muthama Agnes Kavindu, Machakos County.
I vote yes.
Senator Wambua Enoch, Kitui County.
Yes.
Senator Wako Siswira Amos, Busia County.
I vote yes. Can you hear me?
Yes, Senator.
Senator Wambua Enoch, Kitui.
Yes.
Yes.
Yes, Wako, we have heard you. Was that?
Senator Wambua Enoch, Kitui County.
Madam Speaker, I hope you had heard me.
We heard you, Langat. We are looking for Kitui, my student. Wambua.
You heard me.
Senator Wario Golich Juma, Tana River County.
I think we are done. Wambua, we can't get hold of it.
Hear me, Kavindu Muthama.
We have heard you. We have heard you, Kavindu. Thank you.
Thank you, Madam Speaker. Thank you.
Senator Ledama, please consult with the Leader of Majority. Senator Kajwang, please come forward.
Okay. Okay, honorable members, I want to thank everybody. We have a record good number of votes that have come in. Honorable members, the ayes are 30, nays 0, so the ayes have it. Honorable members, as we had indicated earlier, the divisions that are remaining at the committee stage, and the committee divisions will be about 15. And since we had promised members that we'll have a brief session, yes, we'd have to do 15 votes. So I have seen for the convenience of the House, we defer them so that we do them when we come back in February. That way, the members who are online, some of whom had given us information that they were not in the best of health, we will be able to allow that. So that, therefore, brings us to the end. But before that, there is a point of order from, point of intervention from the leader of majority, Senator Poghisio Samuel Lesuron.
Madam Speaker, I just want to use this opportunity as a way of proceeding to continue with recess, to thank members, Madam Speaker, for the commitments that they have shown during these last 2 days, responding to our request for a special sitting and staying committed to the very end and passing a very crucial, very crucial bill, and that is the budget policy statement, among others. Madam Speaker, I think it's been a bit tedious. Members are tired. Members went to Arusha, and a lot of members were there for games, coming here and committing themselves these 2 days. I must use this opportunity to say I'm very grateful to our team, on all the leadership, to the members. Thank you very much. I also want to use this opportunity, Madam Speaker, to wish all our members, including staff, a Merry Christmas and a very blessed 2022. As you proceed to the rest of your recess, I want to ask that God bless you all, that you will have a good journey mercies and spend the time well. Well is defined by yourselves. I don't know what well means, but spend it well. There's a lot of risks on the way for politicians. I'm thinking about crowds. I'm thinking about the COVID-19, the new variant. Stay safe and stay healthy and enjoy your holidays. Thank you, Madam Speaker.
Thank you, Senator. The next person is the Deputy Leader of Minority, Senator Justice Madzayo.
Asante Bi Spika kwa kunipa nafasi hii. Bi Spika, cha kwanza ningependa kuwatolea shukrani sana ndugu zangu maseneta wenzangu kwa kushughulika sana na shughuli za bunge. Tumekuwa pamoja katika mwaka mzima huu, tumeshukuru Mungu, tumefika mwisho na ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, ningependa pia vile vile kuwashukuru sana masenators kwa ukakamavu waliokuwa nao katika mwaka mzima. Tumeweza kufanya bidii Kunazo bills, kunazo motion, kuna kazi nyingi sana ambazo tumeendelea nazo ambazo hata rekodi yake iko inaweza kuonekana. Kwa hiyo nataka kuwapatia kongole ya hali ya juu sana maseneta wote walioko hapa na wale ambao wako katika nyadhifa mbalimbali hawakuweza kufika, lakini juhudi zao tumeziona na tunashukuru sana. Bi Spika, najua si kitu rahisi sana kuwa ndani ya bunge na kuchukulia hatua safari mbalimbali kuweza kuweka mambo ya bunge la Senate kwa hali ya juu. Ndio sababu ukaona ndani ya hili bunge la Senate kuna watu ambao ni wakakamavu, ni watu ambao wanajulikana, ni watu ukitaka sekta zote za Wakenya ziko hapa. Tuko na watu wa mahesabu, tuko na watu wa science, tuko na watu wa mawakili, tuko na watu wa biashara, tuko na watu wa mambo kila sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wote hawa wamekuwa wakichanganya maoni yao kuleta hapa ndani ya Senate, na vile vile tumekuwa na wema, hatukuweza kutupiana tupa hapa, hatukuweza kukosana, hatukuweza kushambuliana vibaya. Sote tumekuwa katika hali ya ndugu moja, tukifanya kazi kusaidia Wakenya kokote waliko ndani ya serikali yetu ya Kenya. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Cha mwisho, Bi Spika, ni kuwatakia kila laheri. Najua kutakuwa na shamra shamra nyingi za Krismasi na kutakuwa na starehe nyingi sana zitakazokuja wakati wa mwaka mpya ambao tutakuwa tunafungua. Ni ingekuwa vyema kuwaambia tu ndugu zangu kwamba zile shamra shamra na harakati zote tutakazokuwa nazo wakati wa Krismasi na mwaka mpya tuziangalie vizuri na tuzingatie maoni yale ya Wizara ya Afya ya kwamba tuketi mbalimbali tuweze kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19 ama huu mwingine ambao umekuja kuingiliana katikati unaitwa Omicron. Najua umefika hapa kwetu, lakini najua na Wakenya ni watu ambao ni wanaelewa. Ukiambiwa kitu wanaelewa. Kwa hiyo jukumu letu kama Senate ni kuwaambia tu kwamba Wakenya wote popote walipo wazingatie zile amri za Wizara ya Afya ya kwamba tuweze kujitenga, tuweze kuvaa zile mabarakoa, tuweze kuwa tukiongea na wenzetu tuko na mabarakoa, manake huu ugonjwa usiweze kutapakaa ndani ya nchi yetu ya Kenya. La mwisho kabisa ni kwamba afya njema, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakapopenda tuonane tena. Vile hapa katika shughuli zetu za bunge tunasema tomorrow, yaani kesho, tukiwa tutafungua bunge vyema, sote tuwe salama kwa amri yake Mwenyezi Mungu na rehema zake. Asante Bi Spika.
Thank you. Senator Olekina Ledama, I believe in Kiswahili today.
Madam Speaker, Madam Speaker, it will be very difficult for me to deliver the message. It will be very difficult. Madam Speaker, let me take this opportunity to thank the distinguished members, senators who are here, who have shown commitment to the work that brought us here. We are 47 elected senators and 20 nominated senators, including the Speaker. And Madam Speaker, for these distinguished men and women to be able to be here and to pass legislation, and also for their Christmas season to be disrupted, it means that they care a lot about this nation. This is a time for us to reflect. When I was growing up, I used to be told that Christmas is a time of giving and not really the time for receiving. We give so much, and that's the reason why we're here. I want to appreciate all the members who really burn the midnight oil to research on legislation, who have brought in business here, and who take the time to be able to interrogate any other business that is brought by the government. This year has been a very tough year for all of us, but I'm sure there are better things ahead. It is a time when we take life the way it comes. Sometimes you take it as a gift, but it's a kind of gift that you do not return to the stores. It's a gift that you take and you appreciate for being alive. We know with this disease of corona, a lot of people are affected.
I just want to encourage my colleagues that when we go back home, we really should lead by example, because this new variant is very dangerous and it is spreading like wildfire. In fact, all of us have some form of flu. Unless you test yourself, you cannot really tell what it is that you have. But Madam Speaker, I want to be brief and remind even our citizens back at home that when we come back home, please allow us even a few minutes to spend with our immediate family members. Our family members donate us to the public, but most of our constituents or the people who elect us to come here do not really recognize the fact that we have families. We receive a lot of invitations for at least a couple of days for Christmas and New Year. Allow us to spend time with our families. Otherwise, I thank you, Madam Speaker, and I wish everyone who is here the very best and a relaxed holiday season. And may God bless all of you, and I hope to see you back here in February 2022. Thank you, Madam Speaker.
Thank you. Senator Cherargei Samson.
Mheshimiwa Spika, ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba yangu binafsi na wakaaji ya kaunti ya Nandi kuwatakia Wakenya wote sherehe za kufana wakati huu tunapomaliza mwaka, Krismasi na mwaka mpya. Mheshimiwa Spika, labda tu mambo mawili ni kwamba ya kwanza ni kuwa kuwauliza Wakenya tukue tahadhari wa hasa wakati huu wa sikukuu, hasa waendeshaji magari, madereva wetu wahakikishe kuwa wasafirishe Wakenya kwa njia ya utaratibu. Tunatarajia ndio tusikuwe na ajali za barabarani wakati huu wa msimu wa Krismasi, Mheshimiwa Spika. Na nimeona ya kwamba kwa sababu wale ambao wanatoka sehemu magharibi mwa Kenya, naona wamepata treni mpya ambayo inaelekea sehemu hiyo. Tunatarajia ya kwamba itarahisisha kusafirisha wakaaji ambao wengi wao wanatoka magharibi wa Kenya, ingawa Mheshimiwa Spika, treni hiyo inaenda katika kasi, si kasi sana, inaenda kama mzee Kope pole pole. Tunatarajia shirika husika la reli nchini itaweza kujaribu kwa at least kwa kasi na waangalie mahali ambapo treni inapita, Mheshimiwa Spika, kwa sababu jana tuliona kulikuwa na mshike mshike kidogo. Unajua hapo ni jirani, tulipata ya kwamba kulikuwa na mshike mshike kidogo, lakini tunatarajia kuwa shirika la reli nchini uweze kushughulikia, Mheshimiwa Spika, na kuhakikisha tunasafiri kwa njia ya mwisho. Mheshimiwa Spika, tunaona ya kwamba Wizara ya Afya imesema ya kwamba kama kuna Wakenya ambao hawajapata chanjo ya corona, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hawatapata huduma za serikali. Tunataka tuulize Wizara ya Afya ya kwamba tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba Wakenya milioni 10 watakuwa wamepata chanjo kufika mwisho mwakani, lakini kwa sasa haijafika hiyo kiwango. Tunataka tuulize kwamba Wakenya wanapotarajia kupata chanjo, pia Wizara ya Afya ihakikishe kuwa chanjo hizo zinapatikana hadi kule mashinani, ndio wakati hiyo sheria ya kusema huwezi pata huduma katika za serikali ni rahisi kupata hizo chanjo. So nafikiri Mheshimiwa Spika, tunapomaliza mwaka, nataka niwatakie kila la heri wenzangu. Najua tunaelekea katika mwaka wa uchaguzi, na nafikiri kitu muhimu kama taifa letu ni kuwa wapenda amani, kwa sababu baada ya mwezi wa 4, mwezi wa 3 ndio vyama vingi vinavyoelekea katika mchujo. Na ni mzuri Mheshimiwa Spika, kwa sababu kinara wa chama ako ndani, seneta wa Bungoma, ataweza kuchukua kwa wale ambao ni vinara wa vyama wahakikishe mchujo ambao unafanyika mwaka kesho ukuwe wa uhuru na haki. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii.
Thank you, Senator Kajwang' Moses Otieno. Kiswahili continues.
Mheshimiwa Spika, ningependa niwashukuru maseneta wenzangu kwa kujitolea katika kazi hii ya ujenzi wa taifa. Kuna wale ambao wanadhani ujenzi wa taifa ni kujenga barabara na kujenga nyumba na kujenga reli, lakini taifa linaweza jengwa Kwa sera na kwa zile sheria ambazo tunapitisha. Mimi kwa binafsi ningependa niwapongeze na niwashukuru wenzangu kwa sababu kuna sheria mbili ambazo nilileta hapa kwa Seneti na leo zimepitishwa, tunangojea tu kuzipigia kura. Sheria ya kwanza ilikuwa ni ya kupendekeza kwamba viongozi katika kila kaunti wawe na kongamano na wawe wakikutana ili wajadiliane kwa yale maneno ambayo yanahusu hizo kaunti. Mkikumbuka, waheshimiwa maseneta, sheria kama hiyo tulipitisha kwa seneti ama bunge ya 11, lakini wale magavana walikimbia kotini. Lakini sasa tunatumaini kwamba tutapata fursa ya kuketi na magavana na wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa kutoka kaunti zetu ili tujadiliane. Sheria ya pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna utaratibu mwafaka wa kushirikiana kati ya serikali ya juu na serikali ya chini, haswa kwa kugawana mamlaka. Tumeona pale Nairobi County kuna Nairobi Metropolitan Service ambayo imepewa mamlaka na madaraka zingine ambazo zilikuwa za kaunti ya Nairobi. Hiyo pia nawashukuru wenzangu kwa kuipitisha. Ya tatu ambayo ilipitia kamati yangu ya devolution ilikuwa ni sheria ambayo ililetwa na Seneta Ledama Olekina, na ni ile sheria ambayo inaashiria na inahimiza county governments wafanye ile mpango tunaita public participation na waweke sehemu za public participation. Mheshimiwa Spika, leo hii hata mimi nilijitolea ili niwe hapa kwa sababu leo hii kunaye mwalimu ambaye ni mwalimu maarufu sana kule kwetu Karachuonyo, anaitwa Koyo Orimbo. Ilikuwa inafaa niende nimuomboleze. Kunaye mama ambaye watoto wake wamejitolea kabisa, kijana wake anaitwa Julius Olumbe kule Suba North, ilikuwa inafaa nimuomboleze. Kunaye mzee rafiki yangu anaitwa Kennedy Osutswa ambaye kijana wake ambaye alikuwa ni mwanafunzi akisoma uhandisi kule chuo kikuu aliuawa kinyama, na bado tunahimiza serikali na DCI wafanye uchunguzi mwafaka, ilikuwa inafaa nimuomboleze. Kunaye mama pia mkubwa, mamake rafiki yangu Harold Ochola, ilikuwa inafaa nimuomboleze. Na mbali na hayo ya mazishi, Bi Spika, ilikuwa inafaa mimi kama kijana niwe na mama, niwe na watoto wangu, niwe na familia. Kwa hivyo hii ni kujitolea, na najua kila seneta hapa amejitolea. Ningependa nichukue fursa ya mwisho niwatakie Krismasi yenye mwafaka, niwatakie mwaka mpya ulio na manufaa, na tunajua kwamba hii Disemba itakuwa Disemba ya mwisho kwa bunge ya 12. Ikifika Disemba ijayo, Bi Spika, na nawaombea kila seneta, yule ambaye atataka kuwa gavana, yule ambaye atarudi hapa, yule ambaye atakuwa raia, yule ambaye anataka kuwa rais kama my senior Moses Wetangula. Tunawatakia la heri na tunahakika kwamba taifa letu Kenya yastahili heshima, na hiyo heshima tutapata kwa uchaguzi ambao unakuja. Asante sana, Bi Spika.
Asante sana. That's a very good surprise from Kajwang. Perfect Kiswahili. Senator Kibiru Charles Robinson, the Kiswahili of Kirinyaga now.
Bi Speaker, mimi yangu ni kushukuru wenzangu, lakini ningetaka tu niwafunze msamiati moja wa uviko wa 19. COVID-19 kwa Kiswahili inaitwa uviko wa 19. Bi Speaker, mimi nitaendelea na Kisungu kwa sababu Kiswahili ni ngumu kidogo. Mniwe radhi kwa sababu not for today. Madam Speaker, I think I would be more comfortable because the 2 days has been my day, and I want to be very sincere in whatever it is that I say, without guessing. First and foremost, Madam Speaker, is to thank the senators, the 30 senators or so who have voted, and some of them are even calling.
That is just the exception because you were busy in the last 2 days. Otherwise, when you start, you end.
You finish with the Kiswahili, with the same language. Thank you, Madam Speaker. So, Madam Speaker, as I was saying, is I take this opportunity to thank the 12 or so senators again who participated in the debate of the BPS, and more so the senators who have spent time And who have gotten time to vote for the motion. Madam Speaker, like most of the senators have said, this is one of the most crucial debates that the Senate or the legislation that the Senate need to pass. Madam Speaker, as I conclude, and I would want to ask that when we go out there, lobbying must be done. Senator Olekina, Judge, and others, we need to lobby that the government reasons to us that we need 485 billion. Senator Wetangula, we want to send you and tell the principals wherever you meet them that the Senate, for once, would want 485 billion to go to counties. So let us not have a debate when we come to the dollar. It is something that I think we have made a resolve, and I pray that when time comes, we will all stand up and defend our last chance to ensure that funds get into the devolved entities. Madam Speaker, having said that, I want to wish my fellow senators, the secretariat, and those who have been working with us, and more so the Kirinyaga people and the Kenya in general, a Merry Christmas and a very rewarding 2022. And say that come 2022, like somebody has wished us next December, I think I will be the governor of Kirinyaga. Thank you so much.
Thank you, Senator Inima Gertrude Musuruve.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipatia fursa hii ya kuzungumza, na ningependa kushukuru seneta wenzangu kwa kazi ile tumefanya hii mwaka. Sababu ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuunda sheria. Kuna zile tayari ziko karibu kukamilika na kuna zile bado tunaendelea nazo hazijakamilika. Na ningependa kusema kwamba Bi Spika, ya kwamba ni jukumu yetu kuendelea kuunda sheria bila kuchoka, na tunajua kwamba wakati tutarudi mwaka kesho tutakuwa wakakamavu na kuona ya kwamba tunaendelea kuja hapa na kuzungumzia mambo ya sheria, sababu Wakenya wanatusubiri, wanataka kuona ya kwamba tunawatetea. Na sisi kama senators tuna jukumu ya kuona ya kwamba tunatetea Wakenya, na hiyo ndio kazi yetu ya kwanza. Na ningependa kusema Honorable Speaker, ya kwamba nataka niambie walemavu ya kwamba mimi sitachoka, nitaendelea kuwatetea hapa bunge. Na nashukuru sana maseneta wangu wenzangu ya kwamba nikizungumzia mambo ya walemavu hao hujiunga na mimi na tunazungumza kuzungumza kuona ya kwamba walemavu wamepata haki yao. Na tutaendelea kuzungumza kuhusu sheria ya Kenyan Sign Language. Na Mheshimiwa Spika, nataka kuhakikishia walemavu katika nchi yetu ya kwamba najua ya kwamba na nina imani ya kwamba seneta wenzangu watajiunga na mimi na watasaidia kuona ya kwamba hii sheria ya Kenyan Sign Language imepita kikamilifu na hata imeenda kwa National Assembly, na ni ombi langu ya kwamba ikienda kwa National Assembly haitawekwa hapo kuchelewa, ya kwamba itapelekwa ili rais aweze kupatia muhuri na iwe sheria. Mheshimiwa Spika, najua ya kwamba walemavu wamekuwa na changamoto sababu kuna mambo mengi sana haijawekwa kisheria. Najua ya kwamba pia Senator Mwaura naye pia alikuja na sheria na sheria ile inaendelea, na tayari tunaomba kwamba itaweza kuwa sheria kamilifu ili walemavu wapate haki yao. Mheshimiwa Spika, ningependa kusema ya kwamba waheshimiwa, kila mahali lazima Wakenya wajue ya kwamba Tunaenda likizo na tutaendelea kuwa viongozi. Hata tukiwa likizo, tutaona ya kwamba mambo yale tunayaona mashinani, yale hayaendelei vizuri, tutayaleta hapa, na sisi kama maseneta tutajadiliana na hayo mambo kuona ya kwamba Wakenya wanaishi kwa amani. Mheshimiwa Spika, ningependa kusema ya kwamba hata kama tunaenda likizo, Wakenya lazima wawe waangalifu sana, sababu hii ugonjwa ya COVID sio ugonjwa ya kuchukulia kiholela holela, sio ugonjwa inafikiria haina inapata wamama, wababa, kila mtu anaweza pata hii ugonjwa. Kwa hivyo ningependa kuambia Wakenya wawe waangalifu, waweze kuvaa hizo mask, waweze kunawa mikono na waweze kuchunga ya kwamba hii ugonjwa haiendelei. Lazima Wakenya tujue ya kwamba tuchunge maisha ya wenzetu. Mheshimiwa Spika, ningependa kushukuru sana yale mazungumzo tumekuwa nayo. Ningependa kushukuru sana wale wa Kenya pia wameweza kuleta petitions katika hii Senate, sababu ni haki yao kuleta petitions, na wakati wanaleta petitions tunaichukulia kwa njia ya juu sana, na tunaiweka mstari wa mbele kuona ya kwamba kila Mkenya anapata haki yake. Mheshimiwa Spika, ningependa sasa wakati huu kusema ya kwamba ninatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka pia wa mafanikio. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Senator Moses Wetangula.
Wapi sanitizer? Asha. Asante sana Bwana Spika kwa nafasi hii kuchangia yale wenzangu wamesema tukiwa tunafika kikomo cha muhula huu wa mwaka huu. Kwanza ni kukushukuru wewe Bwana Spika na timu yako, Mama Margaret na wale wenzetu wote ambao huchukua nafasi yao kukaa kwa kile kiti chako na kuongoza mijadala ya nyumba hii kwa njia ya heshima na kwa njia ambayo inastahili sifa. Mwaka huu wote Bwana Spika, hatujawahi kuwa na taharuki yoyote katika bunge hili. Hata wakati tulikuwa tunabishana kuhusu ugavi wa pesa, ilifanyika kwa njia ya heshima na kila mtu alitoa maoni yake, ikasikizwa, ikakubalika, ikaheshimika. Kama bunge, Bwana Spika, tumefika nafasi ya kuwaelezea Wakenya ya kwamba hili ni jumba la bunge la kuaminika, jumba ambalo wale wote walioko hapa, vile ndugu yetu kutoka Kilifi amesema, ni jumba ambalo maseneta wako hapa wenye vipaji mbalimbali, maprofesa wako hapa, mawakili wako hapa, madaktari wako hapa, mainjinia wako hapa, kila mtu yuko hapa. Na tukiwa hapa Bwana Spika, leo tukifunga bunge hili kwa mwisho wa mwaka, ni kuangalia kule tumetoka, kule tuliko na kule tunaenda, na kujivunia ya kwamba tumepitisha miswada mingi, tumepitisha hoja nyingi ambazo zinaleta mabadiliko kwa Wakenya. Jana Bwana Spika, tumejadiliana kuhusu budget policy statement au statement kutoka Treasury ambayo inahusu budget ijayo, na maseneta walichangia kwa uwazi na wakisema ya kwamba hata liwe namna gani, eneo za ugatuzi zinahitaji kuongezewa pesa kwa sababu huko ndiko mashinani kwenye wananchi wa Kenya wanaketi, wanaishi na wanahitaji kupewa huduma zinazotakikana za matibabu, za elimu za chekechea na vitu zingine. Tukimalizia Bwana Spika, mwaka huu ni pia kuwaomba wenzangu katika uwanja wa siasa.
Wakenya wengi wanatuona wanasiasa ni kama tumegeuza uwanja wa siasa kuwa uwanja wa fujo. Na nataka kuomba sisi zote tukubaliane ya kwamba hata tukibishana kutafuta uongozi, mwisho wa mabishano lazima tulinde amani ya nchi yetu, tuhakikishe ya kwamba hasa wakina mama, watoto, walemavu na wale ambao kwa njia moja au nyingine hawajiwezi au ni wanyonge, wawe wana nafasi ya kulindwa na sisi zote. Mwaka huu, Bwana Spika, umekuwa pia na changamoto hasa kwangu na wewe, tunatoka kaunti moja, unajua tulipoteza mbunge wetu wa Kabuchai. Nawashukuru maseneta ambao mlitutumia pole zenu, tukamzika, tukaenda kwa kura ndogo, tukachagua mrithi wake na tunaendelea vizuri. Pia kibinafsi, Bwana Spika, nilimpoteza ndugu yangu mdogo kwa hii ugonjwa ya corona. Kwa hivyo tukizungumzia corona, mjue wengine wetu imewahi kutufikia. Nilimpoteza mamangu mdogo, na nyinyi nyote ambao mlinitumia rambirambi zenu nawashukuru sana. Pia Bwana Spika, Mungu yuko na Mungu anabaki Mungu, hana jina lingine. Wale wakorofi walitaka kufuruga chama chetu cha Ford Kenya, Bwana Spika, walishindwa na wakashindwa vibaya. Wale ambao walikuwa wanawaunga mkono, sasa ukikutana na wao wana haya, hata hawataki kutusalimia, wanatoroka wakituona kila mahali ukienda. Bwana Spika, nataka kuwashukuru hawa ndugu zetu hapa Senate wote ambao kwa njia moja au wengine walikuwa wanakuja hata kwangu polepole kuniambia tuko pamoja na wewe, tunakuombea na hii utashinda. Na tulishinda. Na wale ambao wameshindwa tunawaambia tumewasamehe, lakini hatutasahau, kwa sababu wamejifanya kuwa vibaraka wa wengine, na katika siasa ya nchi yetu hatutaki vibaraka. Tunataka watu wenye msimamo, watu wenye heshima na watu ambao wanazingatia demokrasia katika maisha yao kibinafsi, katika vyama vyao na katika nchi yetu. Tukielekea katika uchaguzi mkuu, Bwana Spika, sisi tunakuunga mkono vile umekuwa ukisema mara kwa mara ya kwamba tunahitaji kuwa na uchaguzi vile wenzangu wamesema, wenye una usawa, uhaki, ukweli na wenye amani, kwa sababu nchi yetu ishawahi pitia changamoto kubwa ya mabishano ya uchaguzi mwaka wa 2007 mpaka tukapoteza maisha ya Wakenya, tukapoteza mali ya Wakenya, tukaharibu mali ya Wakenya. Lakini tukiangalia nyuma, ile funzo tumesoma ni kujua ya kwamba katika mabishano ya kisiasa ikikwisha, tunabaki kuwa Wakenya na lazima tuendelee kujifurahia na kujivunia kuwa Wakenya. Kwa polisi wetu, tunaenda katika hafla za Krismasi, tunawaomba muwe mnafanya kazi kusaidia wananchi ili tusiwe na misongamano isiyo na maana katika barabara zetu, tupunguze ajali, ili wale Wakenya ambao wanatoka hapa kwenda mashinani, iwe ni pwani, iwe ni kaskazini, iwe ni magharibi, popote pale waweze kusafiri bila kuhangaishwa na majambazi barabarani au bila kurundikana na milolongo ya magari kwa sababu ya kutowajibika kwa polisi ambao wanalinda traffic kwa barabara. Nachukua nafasi hii, Bwana Spika, kuwatakia Wakenya na kuwapatia salamu za heri na fanaka katika mwaka huu, mwezi huu wa Krismasi. Tunajua wamekuwa na changamoto mingi. Wakenya wengine wanaenda kwa hii Krismasi bila chakula, wengine wanaenda wakihangaika kutafuta fees ya watoto kwa sababu shule zinafunguliwa mwezi ujao. Tunaomba Wizara ya Elimu iwachilie pesa za bursaries ziende kwa shule, ziende kwa wale ambao wanahusika, ili katika wiki mbili tatu zijazo shule zikifunguliwa, watoto waweze kwenda shule wakijua ya kwamba hiyo ndio maisha yao ya baadaye. Tunamshukuru rais wetu na tunampatia heri ya Krismasi, naibu wake tunampatia heri ya Krismasi, na hasa wenzangu katika uongozi wa OKA.
Ndugu yangu Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Musalia Mudavadi, ndugu yangu Gideon Moi, ndugu yangu Cyrus Jirongo na wale wote ambao wamesema watatuungana na sisi, tunaomba tuchangie vilivyo kama Wakenya wengine, tukijua ya kwamba uchaguzi unakuja na lazima uwe wa haki, usawa, ukweli na wa amani. Asante sana Bwana Spika, na Mungu atubariki sisi zote, na turudi mwezi ujao kama maseneta tukijua ya kwamba leo tumepigania kuongeza pesa kwa kaunti zetu, na tuwe na huo msimamo, kwa sababu kama uchumi umekua, lazima kaunti pia zipate mapato inayokuwa. Asante Bwana Spika.
Senator Professor Margaret Kamar.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me the opportunity to join my colleagues in wishing ourselves a very Merry Christmas.
What's your point of order, Senator Wetangula? Professor, take your seat.
Is it in order, Mr. Speaker, for the distinguished senator for Uasin Gishu, who made an order that this afternoon all our well wishes and farewell for the year must be in Swahili, and she must understand and know that what is good for the goose must be good for the gander.
Basi Professor, umejikaranga na mafuta yako. Jiokoe.
Mr. Speaker, I started presiding in English. Now I don't want to break the rules of the Speaker. I was stuck with that one, so.
Orodha ya nidhamu ni gani, Senator Madzayo?
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, tulipokuwa hapa leo mchana kumetolewa amri na naibu wako akasema, sio wako emeritus, nasema wako yule naibu wako wewe, naibu wa spika wa bunge la Senate, na akasema leo kwa vyovyote vile, liwalo liwalo, maseneta wote ambao wako ndani ya bunge la Senate kuagana hapa leo, ikiwa ndio tarehe yetu ya mwisho, kila seneta aliyeko ataongea Kiswahili. Je, ni haki? Hata huyo mdogo wangu, ndugu yangu ninayemuenzi sana, Kajwang', ana kizungu mufti, lakini leo ameona ya kwamba aongee lugha ya mama. Bwana Spika, nataka nikuulize wewe kwa kauli moja. Je, ni haki naibu wako ambaye tunamuenzi sana hapa ndani ya bunge letu kuvunja amri yake mwenyewe aliyoiweka hapa na kila mtu ameifuata? Ni haki hiyo?
Basi naagiza kwamba naibu wa spika atumie lugha ya Kiswahili.
Asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, ningependa kuungana na masenators wote kukushukuru kwanza kwa kazi nzuri kwa hii mwaka wa 2021. Ningependa kushukuru Bwana Spika, nimeshangaa kwa nini Senata Ledama aliyeshindwa kabisa kuongea Kiswahili anacheka. Leo ni siku ya maana sana kwa sababu tumeamua kwamba tutaongea Kiswahili kusema asante. Shukrani ya kwanza nimesema ni kwako Bwana Spika. Shukrani ya pili ni kwa panel yako, tumefanya kazi nzuri. Shukrani ya tatu ni kwa sisi wote tukiwa masenators, tumefanya kazi mzuri sana kwa hii mwaka.
2021. Bwana Spika, leo ilikuwa siku mzuri sana kwa sababu tulivunja rekodi. Kwa kura tulikuwa na watu 30 both kwa online, kwa mtandao na ndani ya bunge. Ningependa kuwashukuru sana kwa sababu walituheshimu. Tuliitisha kikao hili ikuwe kikao maalum na tukakuja wote. Nawashukuru sana. Ya mwisho, Bwana Spika, ni kutakia kila mtu heri na fanaka kwa Christmas njema, na sio tu kutakia masenators, ninatakia watu wa Uasin Gishu wenye wanilete hapa Christmas njema na mwaka mpya ya baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Spika.
Pongezi sana Senator Farhiya.
Hata mimi wacha nijaribu leo. Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia fursa hii ya kuchangia hii mjadala. Mimi kila siku napigianga maseneta simu nikiwaomba wapigie mjadala fulani kura. Ninawashukuru sana kwa kuitika mwito wangu kila wakati. Na nataka kuwahimiza Wakenya kama wanataka tupigane na korona na maisha yetu yaendelee vile ilikuwa inafaa kuendelea, tafadhali chukueni chanjo. Serikali inatoa chanjo bure, watu waende mahospitali na wapate chanjo. Nataka kuhimiza magovernors walipe watu pesa yao ambao wanadaiwa. Tafadhalini sana walipeni watu mashinani pesa, ndio watu waanze kujiokoa kwa umaskini ambao imeletwa na ugonjwa ya COVID. Na ninataka kuwahimiza masenators, Mungu akitujalia mwaka ujao tukipata fursa ya kukutana hapa tena, tupitishe mijadala mingi, kwa sababu sasa tuko karibu kumaliza muhula ya hii Senate. Kwa hivyo tusiwache watu wamefanya bidii wakaleta msaada hapa bunge na waende nyumbani bure bilashi bila kupitisha hiyo msaada zao. Na mimi nataka spika wetu pia atumie ushawishi wake ahakikishe kwamba National Assembly wamepitisha msaada zetu ndio zikuwe bills. Sisi tuko na fursa mzuri katika historia ya taifa letu, kwa sababu tunatengeneza sheria ya kufanikisha ugatuzi. Kwa hivyo tafadhali, hizo masheria ni mzuri mzuri na lazima zipite ndio wananchi wapate mafanikio ya ugatuzi. Nataka kuwashukuru masenators kwa kutetea ugatuzi wakati wowote kulingana na jukumu zao. Na wahisi wa Kenya, watu ambao wanataka kuwa rais ni wengi sana katika hii nchi yetu, na kila mmoja kama anajirembesha yeye ndio mzuri zaidi. Tafadhali wa Kenya, nawaomba wekeni watu ratili, hakikisheni kwamba yule ambao mnampatia mamlaka anafaa vile anafaa kuendesha hii nchi yetu mbele. Na nataka kushukuru kila mtu, nataka kushukuru spika, kila mtu kwa hii mwaka ambao tulimalizia vizuri zaidi. Na mwisho nataka kuwatumia Wakenya wote sikukuu njema, na masenators wenzangu na masecretariat na kila mtu ambaye anatusaidia Kuendesha shughuli ya hii Senate. Asante Bwana Spika.
Senator Milgo.
Asante Bwana Spika. Ya kwanza nichukue fursa huu nikushukuru pamoja na viongozi wa seneti na vile vile wenzangu masenators kwa jinsi tumeendelea mwaka huu ama miaka 4 iliyopita. Bwana Spika, nakumbuka siku yangu ya kwanza wakati ulitupeleka kwenda orientation. Nakumbuka nilikuuliza wewe mwenyewe kama nitawahi kuweza kutunga sheria hata moja. Leo hii ninaposimama hapa tayari nimepitisha bills yangu binafsi zaidi ya 2 na vile vile motions mbali na ile ya kamati, na bado ninaendelea. Na kushukuru kwa njia umetuelekeza, njia umetufunza, na niseme ya kwamba nimepata kujifunza kutoka kwa maseneta wenzangu njia na namna ya kuendelesha mambo ya siasa. Hapo awali nimekuwa mwalimu na sasa hivi nimegeusha, nimekuwa sasa mwanasiasa kamili. Bwana Spika, ningependa pia kushukuru wenzangu kwa kupitisha budget policy statement, ingawa hiyo budget haina pesa ya kutosha ya kwenda mashinani. Kwa hivyo basi inamaanisha kule mashinani services haitaweza kutimisha kikamilifu, hasa tukiangalia upande wa elimu. Kama mimi chair binafsi nimepata kujua kwamba hata hii mambo ya wanafunzi kwenda strike kila wakati ni kwa sababu ya upungufu ya matumizi katika shuleni na pia msongamano katika bweni ama vyumba vya mankuli. Bwana Spika, nafikiri tukiendelea kuongelea hii mambo, serikali yetu kuu itaenda kutuongezea pesa ndio mambo kama hayo iweze kutimizwa, ndio services iweze kupeanwa ilivyostahili. Bwana Spika, hii msimu ya Krismasi si msimu ya Krismasi peke yake, bali pia ni msimu wa siasa, na ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu kwamba hii si kwenda kupiga kura mara ya mwisho. Tutapiga kura mwaka 2022 na bado tutakuwa na mwaka ingine ya kupiga kura. Kwa hivyo tujitenge na mambo ya kupigana, lazima tukae tusikize kila mwanasiasa. Kama vile imesemwa, kuna wale wanawania kiti cha urais wengi, vile vile kuna masenators, kuna magavanas, kuna MCAs. Tunastahili kukaa tusikize hawa, kisha tukate kauli kama sisi binafsi bila kupigana. Kwani lazima tujue ya kwamba baada ya siasa hawa wakubwa wanaenda wanasalimiana, wanakunywa chai pamoja. Kwa hivyo hatutaki kumwaga damu kwa wanadamu bila sababu. Mwisho, Bwana Spika, ningependa kutakia kila laheri Wakenya wote, hata hasa watu wangu wa Bomet County, niwaambie kwamba wahakikishe wakati wa Krismasi wajitenge na mambo ya kuchangamka bila kuhakikisha wametumisha maagizo ya idara ya afya. Kwa hivyo mbali na hiyo wahakikishe kwamba wapate chanjo ya corona, kwa sababu hata sasa tunapoongea sasa hivi kuna corona mpya inaitwa Omicron na ni hatari sana. Na hata hivyo tayari tuko na dawa ya chanjo vya kutosha katika health centers zetu, na chanjo haina madhara yoyote ile. Bwana Spika, ningependa ya mwisho kutakia kila laheri maseneta wenzangu Christmas njema na vile vile mwaka mpya ya fanaka.
Asante, Bwana Spika.
Senator Hargura.
Asante Bwana Spika kwa kunipatia hii nafasi. Yangu pia ni kuungana na wenzangu maseneta walio hapa bungeni kuwashukuru maseneta wote kwa kazi tuliweza kufanya mwaka huu katika kutimiza jukumu yetu kama wakilishi wa serikali za ugatuzi na pia wenye kutunga sheria. Pia Bwana Spika, yangu ni kusema ya kwamba kama mwakilishi wa kaunti ya Marsabit katika hii Senate, ninahuzunika sana katika hali ambayo mwaka huu umekuwa na miaka mitatu zilizopita zimekuwa kwa wakazi wa kaunti ya Marsabit, kwa sababu kwa bahati mbaya kulikuwa na ukosefu wa amani katika kaunti ya Marsabit. Watu wengi wamepoteza maisha yao, takriban zaidi ya watu 100. Kuna wakati hesabu ilikuwa inafanywa, mali mingi yameweza kuibiwa, manyumba kuchomwa, na ni huzuni sana kwangu kuweza kuwakilisha watu jimbo kama hii katika hii seneti, kwa sababu kila wakati tunajaribu kutatua hii hali, na kwa bahati mbaya ni vita ama ukosefu wa amani ambao unatokana na viongozi wanasiasa ambao mpaka sasa hali haijabadilika, hali haijatulia, inaendelea tu kuharibika. Na naomba Mwenyezi Mungu, tukiwa tunaelekea wakati ya siasa, aweze kutupatia njia ya kuweza kutuliza hii shida, kwa sababu ni wakati ambaye kutakuwa na changamoto mingi sana ya kuchochea watu. Yangu ni kuhimiza viongozi wote waliochaguliwa katika kaunti ya Marsabit katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni kutoka MCAs mpaka governor na viongozi wengine wote ambao pia wanahusika katika hali moja ama ingine katika mambo ya uongozi katika hiyo jimbo ya Marsabit, tukae pamoja tuweze kutatua hii hali, kwa sababu viongozi wakikosana haimaanishi ya kwamba mpaka tuhusishe raia, kupatikane vifo na pia mali kuharibiwa, bali kuna njia mingi sana ya kutatua tofauti za kisiasa. Nataka kuwashukuru wazee kutoka jamii tofauti kutoka kaunti ya Marsabit, hasa wale wazee 55, wale ambao walijaribu na bado wanaendelea kuleta amani, hasa wale wenye viti kutoka jamii tofauti wakiendeshwa na kijana Jacob Elisha, ambao wakati walikuja wiki moja iliyopita ama wiki mbili iliyopita walikuja Nairobi kwa warsha ya mambo ya amani, na wakatutafuta sisi viongozi, wakasema ni lazima tuweze kukaa chini, kwa sababu Bwana Spika, sasa mji wa Marsabit hakuna kitu inaendelea, biashara zimefungwa, watu wamehama, na hata imefika kiwango amri imetolewa hizi pikipiki zote zisimamishwe. Sasa mambo ya uchukuzi imeweza kusimamishwa na hali sio nzuri hata kidogo. Mpaka hata jana jioni najua kuna kijana aliuawa. Ni hali ambaye inahuzunisha sana. Wakati hawa wazee walikuja, tuliweza kukaa na hawa kama viongozi na tukasema wote wahusishwe, haswa tukasema ya kwamba tukae kama viongozi, na katika hiyo mkutano lazima gavana wa Marsabit awe na waziri wa fedha awe, kwa sababu tunajua umuhimu yao katika mambo ya jamii huko na hasa katika mambo ya ukosefu wa amani. Na tulikaa tukakubaliana ya kwamba twende tushauri watu wetu wasimamishe vita. Leo siku ya Jumatano ingekuwa ni siku tungekuwa na hiyo mkutano huko Marsabit. Lakini kwa bahati mbaya na kwa sababu ya watu ambao hawataki amani, Jumamosi iliyopita kulitokea mauaji ya zaidi ya watu 13 na mali ikachukuliwa, lakini iliweza kurudishwa, na hiyo sasa imevuruga tena ile hali na ile mpango tulikuwa naye.
Yangu ni kuhimiza wakaaji wa Marsabit tutulie na viongozi tukuje pamoja, bado turudi tuweze kushikana na hawa wazee wetu, tuweze kuhimiza watu wetu wasimamishe vita, halafu tuanze taratibu ya kuweza kujadili njia ya kuleta amani, kwa sababu vile ambayo tumeangalia hizi ni vita ama ukosefu wa amani ambayo inatokana na siasa, na ni vitu ambayo viongozi lazima tukae chini tuweze kutatua. Tumejaribu lakini imeshindikana kwa sababu viongozi wengine hawako tayari kukaa na wenzao, na hii ndio inaendesha hii ukosefu wa amani. Na pamoja na hayo, Bwana Spika, nataka pia nielekeze hii ujumbe kwa serikali kuu, kwa sababu ni jukumu ya serikali kuu kudumisha amani, kuchunga maisha na mali ya Wakenya wote bila kujali msimamo yao ya kisiasa, ni wa jamii gani, ni wa dini gani. Lazima serikali ihudumie kila mtu kwa usawa. Lakini hali ambaye tunaona kama wakazi wa Marsabit, hivyo sivyo serikali inatuhudumia. Serikali pia katika hii vita inaonekana ni kama inaegemea upande moja. Jamii fulani ikivamiwa, serikali hawana habari, lakini wengine wakivamiwa, juzi ilifika kiwango tuliona mara ya kwanza serikali inakuja na nguvu sana kuhakikisha ya kwamba jamii fulani ikivamiwa wanafuata wale wengine kurudisha mali yao. Lakini hawa wengine wakati walikuwa wanavamiwa, serikali hata ukijaribu kuambia wachukue hatua hawataki kujua, wanalawama. Wajue ya kwamba serikali ni ya kila mtu, inatakana ihudumie kila mtu. Na katika hii hali ya ukosefu ya usalama kuendelea katika Marsabit mpaka kufika kiwango hii, yangu ni kusema ya kwamba hata hawa wanachangia kwa sababu ya kutokuwa na ile uadilifu na usawa katika utendakazi kwao. Basi hao pia serikali kuu iweze kuhudumia Wakenya wote, iweze kuchukua hatua bila kujali ni nani analeta hiyo furugu, kwa sababu naamini ya kwamba serikali iko na uwezo juu ya kila raia. Ndiyo sikubaliani na ile matamshi ya mratibu wa Bonde la Ufa aliposema ya kwamba kuna wahalifu sehemu ya Laikipia wako na silaha kushinda silaha za serikali. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali kutumia nguvu yake kudhibiti amani na kutoka huko kuhakikisha Wakenya wanaishi kwa amani. Yangu ni hayo kwa serikali kuu. Ingine ni kuhimiza pia wenzetu viongozi katika wakati kama huu wa siasa, tuendeshe siasa zetu kwa njia ya nidhamu, isikuwe ni njia ya kugonganisha Wakenya, kwa sababu mara nyingi Wakenya wanaumia tukiwa tunaelekeza katika njia mbaya. Bwana Spika, yangu ni kukushukuru kwa kunipatia hii fursa na kuomba ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuweka salama na mwaka ujao tukifungua bunge tuweze kuwa na nguvu ya kuweza kuendelea na kazi yetu. Asante.
Basi kuna wale wamebaki, nitawaomba, nitawapa dakika tatu tatu. Senator Millicent Omanga. Dakika 3 naenda kwa Kiswahili.
Asante. Asante Bwana Spika. Pia ningependa kujiunga na wenzangu kuwapongeza kwa kupitisha bajeti, na kama maseneta kweli tumeonyesha kwamba tunaweza kupigania ugatuzi pamoja na tunaweza kusaidia kaunti zetu kwa changamoto ambazo wanazozipitia. Hii mwaka Bwana Spika imekuwa mwaka wa changamoto sana, zaidi kuwa tumekuwa na huu ugonjwa wa COVID-19. Imekuwa mwaka mgumu sana kwetu sisi kama viongozi na wananchi wetu ambao tunawaongoza. Watu wengi Bwana Spika wamepoteza kazi, haswa vijana, kina mama wamepoteza kazi, biashara za watu wengi zimezorota, na nasikia kwamba tunafunga mwaka na bado nasikia kwamba kama viongozi ama kama bunge hatujaweza kufanya inayotosha tuweze kusaidia wananchi wetu Kuweza kurudi pahali walikuwa kabla ya hii changamoto ya COVID. So ile ningeomba ni ile tukirudi mwaka ujao, Mungu akitujalia inshallah, mwezi wa pili, tuone vile tunaweza fanya kama viongozi, tuone vile wananchi wetu wanaweza saidika, warudi makazini, uchumi tuweze kuboresha uchumi wetu, na wanabiashara waweze kurudi kufanya biashara zao vizuri. Spika, pia mwaka huu ningesema kuwa kuna mswada nyingi tumeweza kupitisha kama seneti, na wengine wetu pia kuna mswada ambazo bado zimekuwa kwenye hazijapitishwa. Tumekuja na miswada lakini bado haijaweza kufika kwenye bunge, kwenye seneti, ama kama imekuja kwenye seneti bado kule National Assembly haijaweza kupitwa na haijaweza kusomwa. Inakuwa vile unafanya kazi kutengeneza hizi mswada haulali, lakini ikifika kwamba ni inafaa kuja kujadiliwa, ikifika kule kwenye National Assembly wanaweza kuweka ile mswada na hailetwi kusoma. So kuna vile, Bwana Spika, kama seneti tunafaa tujadiliane na National Assembly tuone vile mswada zetu zinaweza kuwa zinakuja zikimalizika zinaenda zinajadiliwa na zinaweza kuwa sheria. Hivyo ndio tunaweza kusaidia wananchi wetu. Lakini kutengeneza mswada kila wakati tunapitisha kwenye seneti, ikienda kule inaenda inalala na inabaki miaka 4 5 inapita, hiyo mswada haijawahi kuwa sheria, kwa inakuwa haisaidii wananchi wetu kabisa. So ningesema nashukuru na ningependa ku wish Merry Christmas kwa wananchi wote, watu wa Nairobi, Kenya mzima. Tunaombea baraka ya Mwenyezi Mungu na kila mtu, na sisi wote tubarikiwe. Asante Bwana Spika.
Senator Professor Ongeri.
Am I on, Speaker?
Yes, nakupata, tunakupata.
Asante sana Bwana Spika kwa vile umenipatia nafasi hii kuchangia katika ile jambo la leo kuhusika na kupitisha katika kikao maalumu mambo ya bajeti policy ambao imeishapita leo katika kuangalia na kuangazia zaidi juu ya vile makaunti zetu zinaweza kuongezewa fedha kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambao imeonekana na imetendeka. Na kwanza zaidi ya hapo ni kwa vile bei imepanda juu kwa katika vitu mbalimbali katika makaunti na vile makisio yao inapokaguliwa na kuangaliwa, tunapata ugumu sana kufikisha kile kiwango cha bajeti zao ambao wametengeneza katika makaunti. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana kwa wenzangu kupitisha huu mjadala leo, na wakati ile Wizara ya Fedha itakapoangazia katika ile bajeti yenyewe sawa, ni heri wachukue kwa makini sana hayo mapendekezo ambao Seneti imefanya leo, bila tena kutafuta njia mbalimbali za kuangusha hiyo kiwango ambao tumeweka hatuwezi kupanda chini ya bilioni 485. Kwa hivyo watakapoleta makisio yao ya budget, tutatarajia kuona kwamba haya yote yamewekwa ndani ya bajeti bila tashwishi lolote. Pia Bwana Spika, jambo ambao ningeangazia katika wakati huu ni kwamba kuna siasa imeanza katika njia mbalimbali, na nimeona tabia ambao haiwezi kutuletea uwezo na amani katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo ningeuliza wenzangu watulize kidogo katika ile harakati zao za siasa, ziwe ni siasa za kuleta uwiano pamoja na watu pamoja, ili tusiwe tukitenganisha watu na kwa mambo ambao hayawezi kujenga, lakini ni mambo ambayo yanabomoa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo matamshi yetu Yawe ni matamshi ambayo yamelenga na yameelekea kujenga amani, sio kubomoa amani. La pili, pia ningetaka kuhimiza kwamba tunapotembelea wenzetu, iko ile heshima ambayo tunapeana. Kama mjumbe mwingine anakwenda anatoka upande mwingine kutembelea constituency ambayo sio yake, kuna heshima ambayo inastahili yule mjumbe apewe bila kuangazia mambo ambayo ni sio ya kufaa wakati wowote ama ya kupendeza kwa njia ambayo inavyoonekana sasa. Kwa hivyo ningewahimiza tuwe wataratibu katika mienendo zetu na katika njia zetu tunapoangazia mambo ya siasa katika wakati huu na msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Pia Bwana Spika, ningesema asante sana kwa vile umeendesha ile seneti letu. Tumekuwa na vikao mbalimbali, tumeangazia mambo mengi na tumehitimu mambo mengi, na itakuwa ni fanaka kubwa sana kwa kila mtu mwaka ujao tunapohudhuria tena wakati wa Februari, kwamba tutapitisha hizo sheria ambazo zimebaki, kwa maana zina maana sana katika watu wetu wanapokaa. Haja zetu ni kuboresha maisha ya wananchi katika county na katika ward, ili wananchi na vijana wetu na kina mama na wazee na watu ambao wana biashara kidogo kidogo na wale ambao wana mitandao mikubwa mikubwa wafanye biashara katika njia ambayo ni bora zaidi kuliko ilivyo sasa. Na la mwisho, ningechangia mambo ya corona. Omicron sio kitu ya kuchezea, ni kitu sasa inatambaa kama moto ambao umewashwa katika kichaka ambao kimekauka. Na kwa hivyo tujihadhari na tujihadharishe zaidi zaidi wakati tunapotembea, wakati tunapoungana pamoja na wenzetu na wengine, tuwahimize na kuwaeleza vile huu ugonjwa unaweza kutambaa na kuleta madhara mengi katika jamii zetu. Kwa hivyo nataka niwaulize wenzangu na wengine ambao wananisikiza katika kikao hiki kwamba ni vizuri tuchunge zaidi, kwa maana hii wave ikiingia na ingie zaidi itaturudisha nyuma kuliko tulipokuwa ama kuliko tulipoanza wakati huu ulipoanza, wakati hii janga lilipotokea. Nachukua fursa hii kuwaambia watu wa Kisii County na Kenya jumla washerekee msimu wa Krismasi na wapate Krismasi njema na mwaka heri, wajiburudishe zaidi na kuona kwamba umeanza na nguvu ya kutosha katika mwaka ujao. Asante Bwana Spika, nao pia nakutakia Christmas njema na mwaka mpya. Asante.
Asante sana Profesa Ongeri. Wa mwisho ni Senator Muthama Kavindu.
Bwana Spika, ninakushukuru kwa kunipa hii nafasi ili niweze kwanza kabisa kukupongeza wewe na ofisi yako kwa kazi njema ambao mmefanya, mmekuwa mkituongoza vyema kwenye hicho kikao cha seneti. Pia nataka kuwashukuru maseneta wenzangu kwa ushirikiano mwema ambao wamenionyesha tangia nilipokuja. Mimi ni mchanga hapo kwa seneti, si mchanga kwa umri, lakini mchanga katika hiyo nyumba ya seneti. Niliingia pale mwezi wa 3 na mmenipokea vizuri, mmeshirikiana pamoja nami vizuri, na nimesaidika hata kutoa statements kwa ajili ya kaunti ya Machakos, na ninaamini ya kwamba hivi karibuni hizo statements zitapitishwa na kaunti ya Machakos itaweza kufaidi, especially statement ile ya kurudisha Machakos katika eneo zenye ukavu ama eneo ambazo hazina maji mengi. Hiyo ni jambo ambalo inatatiza kaunti yangu sana, na ninashukuru Mungu kwa sababu najua tutaipitisha hapo kwa seneti, na ikifika kule kwa parliament pia watapitisha. Bwana Spika, nachukua hii nafasi pia nishukuru kwa ajili ya mijadala ile nyingi sana tumepitisha, na haswa Leo hii ya kuongezea makaunti yetu pesa za kuweza kufanya kazi vizuri, na ninashukuru Mungu kwa sababu tumepitisha kila tuweze kupata hizi bilioni 495 ziende mashinani kwa kaunti ili watu wetu wakaweze kufaidika na hizo kazi na hizo pesa. Nikiomba pia magavana, hizo pesa zikifika, zikiachiliwa, waweze kufanya kazi inayofaa kwa ajili ya wananchi. Nikiomba pia wizara ya fedha isipunguze hiyo bajeti kama vile tumesema hapo Senate, waweze kuipitisha ikiwa hivyo hivyo ili tuongezee. Kikumbuka, Bwana Spika, hata BBI ilikuwa imepropose 30.
Tumekupoteza.
Wacha nione shida ni nini. Sasa unanisikia?
Okay, malizia, yes.
Yeah, nikimalizia Bwana Spika, nasema ya kwamba ni wakati wa Krismasi, msimu huu wa Krismasi, watu wengi huenda mwendo wa kazi, haswa mabarabarani, na ninaomba madereva pia wote waweze kuendesha wananchi kwa usalama ili tusipoteze maisha ya watu wengi wetu. Na ninawatakia watu wangu wa kaunti ya Machakos na Kenya kwa jumla Krismasi njema yenye baraka za Mwenyezi Mungu na mwaka mpya wenye mafanikio na baraka za Mwenyezi Mungu. Nikiomba ya kwamba Wizara ya Elimu na wahusika wote watafanya kila juhudi ili wazazi wanaporudisha watoto shuleni mwezi wa kwanza, watoto wale wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi, Bwana Spika, waweze kupata bursaries ili wazazi hata kama watashughulika washughulike na vitabu na mauniformu. Wakati huu ni mgumu sana kwa sababu ya corona, biashara nyingi haziendi vizuri kama vile zilitakikana kuwa zinaenda hapo mwanzo kabla ya corona kuja. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunajali maslahi ya watu wetu na tuweze kusaidiana inavyostahili. Bwana Spika, nakutakia Krismasi njema na maseneta wote na pia wananchi wote wa Kenya kwa jumla, nikiomba tufanye siasa za amani pia na mapresident wote wanaosimama ili wakachaguliwe kama mapresident, tukaelekeze watu wetu vyema. Na nyinyi wananchi mnapochagua, chagueni watu ambao wataweza kuwasaidia, na msichague tu kwa ajili ya mambo mengine, lakini mchague viongozi kwa sababu ni viongozi. Asanteni sana, ninatumai mwezi wa pili tunaporudi tutarudi wote tukiwa salama na tutaendelea tumalize huu mwaka vizuri na pia tuweze kurudi hicho kipindi cha 2022. Thank you. Asanteni sana na Mungu awabariki sana sana. Asante Bwana Spika.
Okay. Seneta Mwaura, nilikuwa nimemalizia. Dakika 2 tu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa kunipa hii nafasi ya kuwa mwisho kabisa kuzungumzia, kusema kwamba natakia Wakenya wote salamu za kheri na fanaka katika msimu huu wa Krismasi, na niseme kwamba demokrasia iweze kudumu, ilmuradi kila mtu awe na haki ya kuweza kujieleza kwa uhuru, na katika msimu huu wa Krismasi tuwe pia katika ule umoja, tuweze kusaidiana wale pengine ambao wana kipato cha chini ama hawajaweza kufaidika kama wengine, tuweze kuzingatia hilo na tudumishe undugu, ndiposa kila mtu awaye yote ajihisi kama ni Mkenya. Na niseme kwamba nikimalizia kwamba tusiziangalie tofauti zetu za kisiasa kana kwamba ni jambo ambalo linafaa kuwa la kuweza kututenganisha sisi, hususan kwa sababu tutakuwa na mirengo mingi ya kisiasa, upande huu unavutia upande ule mwingine, lakini fauka ya hayo yote, Kenya ni nchi nzima ambayo inafaa kuwa ikijiendeleza na kujizatiti kwa manufaa ya kila mwananchi awaye yote, na pia kuwahimiza viongozi tuweze kuwa na wakati wa kuweza kutoa misimamo ambayo hata kama itakuwa ina tofauti za kisiasa, lakini isiweze kuleta pingamizi ama tofauti za kuwagawanyisha Wakenya. Kwa hiyo nishukuru Mheshimiwa Spika kwa uongozi wako katika muhula huu wote wa Bunge la Seneti tumeumaliza. Nafikiri hii tunaweza kuiita kama pengine ni awamu ama ni muhula wa tano kati ya mihula sita ya awamu hii ya bunge. Actually ni muhula wa tano katika awamu hii ya bunge. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba tumebakisha tu miezi michache ndiposa tuweze kumaliza bunge la seneti la pili katika bunge la pili, na nitumai kwamba pia Wakenya watakuwa watakipiga msasa kuangazia utendakazi wetu na kutupatia nafasi aidha za kuendelea kufanya kazi katika bunge hili ama bunge lingine ama katika kitengo kingine cha uongozi, hata katika nyanja za kijamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru na tena nashukuru na kusema kwamba tuwe na Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Asante.
Basi na mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza pia nishukuru bunge la Senate kwa jumla kwa ustadi wenu, kwa kusimama kama bunge moja licha ya mawimbi mbalimbali ambayo yalitokea wakati wa msimu huu. Tumekuwa na mambo mengi mengi, lakini tumekaa pamoja kama bunge la Seneti. Nataka niwashukuru sana kwa miswada ambayo mmeleta ambayo inakinga ugatuzi, kwa masuala ambayo tumezungumzia. Kwa hivyo ninashukuru sana, ninajivunia sana kama spika wenu kuwa nimeongoza viongozi ambao wamekomaa sana, ambao wamechangia sana sana kukua kwa ugatuzi katika jamhuri letu la Kenya. Pia sitasahau kushukuru viongozi wale ambao tumefanya nao, hasa kiongozi wa wengi na wachache, na wote ambao wako katika House Business Committee. Wote nataka kuwashukuru kwa sababu pamoja tumefanya kazi kwa kushirikiana na kuona kwamba tunaorodhesha masuala ambayo yamekuwa yakizingatia sana mambo ya ugatuzi katika nchi yetu. Pia nishukuru secretariat wakiongozwa na clerk na wote ambao wamehakikisha kwamba tumekuwa na vikao bila shida yoyote, na nina matumaini kwamba Mungu akipenda na atupe uhai, tukikutana tena Februari tutaendelea kufanya kazi yetu, masaji na terms na wote ambao wamehusika kuona kwamba tumekuwa na vikao vizuri. Na pia kama vile maseneta wengine pia wamesema tuendelee kuzingatia kanuni za afya vile tumeambiwa kwa mambo ya corona, kwa sababu corona ni ukweli, hasa tukienda kule mashinani. Lazima tuhakikishe kwamba sisi tuwe kama viongozi, tuwe mstari wa mbele kutetea ama kuelimisha watu wetu juu ya ugonjwa wa corona. Nikimalizia, ningetaka tu pia nichukue nafasi hii kutakia wote ambao wamekuwa senators wote na Kenya kwa jumla Krismasi yenye mafanikio na mwaka mpya pia wenye mafanikio wa 2022. Tusherekee tukijua kwamba mwaka ujao kuna majukumu ambao pia yatahitaji tutumie hela zetu. Kwa hivyo hata kama tutakuwa na Christmas na mwaka mpya, tusitumie kila hela alafu Januari tuwe na shida, tunaanza kutafuta tena harambee ya kuweza kutimiza masuala fulani. Kwa hivyo kwa hayo nataka niwashukuru na kuwatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Kwa hivyo kufikia hapo tutasimama. Honorable Senators, there being no other business, it's now time to adjourn the House. The Senate therefore stands adjourned until Tuesday, 8th February 2022 at 2:30 p.m.